Pengine nyinyi sio taasisi ya kiserikali kama ambavyo umesema. Je, serikali mchango ni upi kuhakikisha wanawasapoti?
Si taasisi ya kiserikali lakini ina support kazi za serikali. Tukisema ina support kazi za serikali kwa sababu serikali yenyewe inatusapoti sisi pia taasisi ambazo za kiserikali. Kwa ndio maana na sisi tunarudisha kwao, sababu serikali haiwezi kuwafikia watu wote mpaka chini kabisa. Ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kuiwakilisha serikali pia.
Pengine labda tutaona mwendelezo huu ambao mnaofanya kipindi chote ama ni mwezi huu tu mtukufu wa Ramadhani?
Sisi ni kawaida yetu kama nilivyosema kwamba Amo Foundation tunamsaidia mama, tunamsaidia kijana pamoja na watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo kwa hili ambalo tumeletewa mezani, sisi kutokana na kwamba wametuambia idadi ni 150, lakini mimi nimeahidi kwamba itavuka 150. Kwa sababu sisi Amo Foundation ni kutoa huduma kwa jamii. Tutahakikisha tukiungana na wenzetu, tukiungana na watu wetu wa karibu, tutafanikisha hizo baiskeli zaidi ya 150.
Pengine tusikie ushauri wako kwa taasisi zingine kuhusiana na hizi misaada ambayo kwa watu wenye uhitaji.
Mimi nitoe tu ushauri kwa taasisi zingine, wakurugenzi wenzangu, kwamba tuguse jamii na tuangalie sana zaidi vijijini kule. Tunaangalia tu mjini, lakini vijijini kuna watu ambao wanapitia wakati mgumu. Kama hivi leo tumeweza kuongea na mwalimu mkuu wa shule ya iliyoko Muleba. Ametuambia kwamba kwa wiki mtoto anaenda shule mara 3 au mara 2 kutokana na umbali wanapotoka mpaka kufika shule. Ni kilomita 40 mpaka kilomita 20. Kwa hiyo inafika muda mtoto anaamka asubuhi akijiandaa mpaka afike shuleni, anakuwa kaishia njiani na muda wa shule umeisha. Pia wanakutana na mitihani migumu wakiwa wanaelekea shule. Kama sasa hivi dunia ilivyobadilika, wanakutana na unyanyasaji wa kijinsia, watoto tumeambiwa kama hivi wanabakwa, watoto wanapitia mambo magumu. Kwa hiyo niwaombe sana taasisi zingine tuguswe kwa hili, tuwaguse watoto wetu walioko nje.
Target ni baskeli 150, kwa tunaenda kugusa watoto 150. Maana kwa asilimia kubwa baskeli itabeba mtoto mmoja, lakini tukilazimisha sana itakuwa wawili. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunagusa watoto 150. Kwa hivyo bado tukisema 150 tunatamani tupate zaidi. Tunatamani tuweze kugusa na kijiji cha jirani, lakini pia hata hapa Dar es Salaam changamoto hizi za usafiri zipo. Mara kwa mara nimekuwa nikipita hata pale maeneo ya Lugalo, unakuta watoto wametoka shule na wanajaribu kuomba lift kwenye magari ambayo hawayafahamu, lakini tunavyoona sasa hivi jamii imeharibika sana sana sana. Kwa tunahitaji mkono wa Mtanzania, kila Mtanzania kuweza kufikia lengo. Ila siwezi nikasema sana, tuko pamoja na mkurugenzi wa PDT ambao wao sisi tuliwagusa mkono kuweza kufikia lengo. Ningependa niweze kumkaribisha aweze kusema zaidi.
Kwa majina naitwa Joyce Charles, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Passion of Development for Transformation, kifupi ni PDT. PDT ni shirika linaloundwa na vijana ambao tumeamua kubadilisha maisha ya watoto, vijana na wajasiriamali. Sisi kama vijana tumeamua kuwasaidia wenzetu kwa kutumia ujuzi tulionao, namna tunayoweza kumconnect mtu na mtu mwingine, social networking, na kutumia nguvu zetu za kuweza ku raise funds kwa ajili ya kusaidia wenzetu. Tuna project mbele yetu ambayo inaitwa A Ride into Hope, ambayo nina lengo lake ni kufanikisha kupata baskeli kwa ajili ya watoto wa shule ya sekondari Kiteme iliyoko Muleba, ambao wanatembea umbali mrefu sana kufika shuleni. Tuligundua hili tatizo tukiwa kwenye safari zetu, mimi na rafiki yangu, ambao distance iliyoko kutoka shuleni mpaka watoto wanakoishi ni mbali sana, kama kilomita 20. Alafu ni misitu, mapoli. Kwa hiyo katika kufikiria tukasema tunaweza tukafanya nini kwa ajili ya watoto hawa. Tukaamua tufanye hii fundraising kwa ajili ya kuwawezesha watoto kupata hizi baiskeli na kuwawezesha kufika shuleni. Tumefanya hivi mara nyingi, sio kwa ajili ya watoto wa Kiteme tu. Disemba tulikuwa Mbozi, Ivugula, kijiji cha Ivugula, kwa sababu sisi tumejikita sana vijijini, ndani ndani, maeneo ambayo watu hawafikiwi. Kwa Kwa hiyo mwezi wa 12 tulikuwa Ivugula. Pia tumejenga kliniki katika kijiji cha Mbala ambayo iko mkoani Pwani, ni kwa Wamasai. Hiyo kliniki haijakamilika bado, lakini tumefanya kwa sehemu fulani. Pia tumeshiriki katika kununua madawati katika shule ya msingi Azimio jijini Mbeya. Tumeshiriki shule ya Mlandizi katika kuwapelekea wataalamu wa magonjwa mbalimbali, walienda wakawapima watoto pale macho na magonjwa mengine na kuwapatia madawa pamoja na miwani ya macho pia. Kwa hiyo leo hii tumefanya hili zoezi la iftar pamoja na wenzetu ambao walitushika mkono wa Wisapal na A to Z, waliamua kushirikiana na sisi kwa ajili ya kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo tutakuwa mchoyo wa fadhila tusiposhukuru shirika la Amo Foundation chini ya mkurugenzi Mama Amina. Tunawashukuru sana kwa sababu wametuunga mkono kwenye zoezi hili la kupata baiskeli. Wametuahidi baiskeli 30 na pia wametuahidi kuendelea kushirikiana na sisi katika kuhakikisha tunatimiza ndoto za watoto wengi wanaoishi vijijini. Asanteni sana.
Labda tutaka kujua mmeanza na shule hiyo moja ambayo mtatoa hizo baiskeli 100 100 na mikakati yenu iko vipi kuhakikisha kwamba mnafikia na shule zingine nyingi, au labda una wito gani katika kuomba mashirika mengine yaweze kuwasaidia ili kuweza kupata baiskeli kwa wingi na kufikia shule nyingi zaidi?
Ndiyo. Okay, tumejitahidi kuwafikia mashirika mengi kwa kuwajulisha juu ya proposal yetu tulionayo kwa ajili ya watoto wa shule ya sekondari Kiteme, lakini hatukuishia hapo kwa sababu tuna project nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wajasiriamali, kuwawezesha hawa wajasiriamali kupata ujuzi, kupata vifaa. Kwa hiyo tutakuwa na project nyingine. Tumejipanga kwa mwaka tuna project 4. Kwa hiyo itakayofuata saizi, kwa sababu saizi ni inahusiana na mambo ya shule, Disemba ilikuwa mambo ya shuleni, itakayofuata ambayo itakuwa ni mwezi wa 6 ni kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali kupata huo ujuzi, kupata na vifaa. Kwa hiyo kama mtoto labda aliyemaliza form 4 anataka kujifunza kushona cherehani, tutamuita mjasiriamali ambaye anajua cherehani aje pale amfundishe practical, afu kazi yetu nyingine itakayofuata itakuwa ni kumwezesha huyu mtoto kupata cherehani. Kwa hiyo tumejipanga kwa kulingana na projects mbalimbali ili tuweze kugusa jamii nzima kwa ujumla.